Tumekuja hapa kwa mwaliko wa kampuni ya Twiga Food kwa ajili ya kuja kuona kwanza kabisa kuona facility walizonazo kwa ajili ya kuweza kusambaza bidhaa mbalimbali, kwa sababu tumekuwa na mazungumzo nao kwa muda sasa. Sasa hivi tunataka kufunga mkataba ambao watakuwa wanasambaza baadhi ya bidhaa ambazo zinazalishwa na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Kwa hiyo tumetembea na tumeona wamewekeza sana katika miundombinu ya kuhifadhi vyakula vya aina mbalimbali ya teknolojia za kisasa kabisa ambazo zina baadhi ya sehemu zinaendeshwa na roboti, na wameweka mifumo ya kisasa kabisa ya kupokea na kuhifadhi na kuweza kutoa bidhaa. Na katika mazungumzo yetu wameonyesha interest kubwa ya kufanya kazi na sisi, na sisi tumewaahidi kwa upande wetu Tanzania, kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kuzalisha vyakula vya aina mbalimbali, ikiwepo mazao ya nafaka, mazao ya mikunde, mazao ya mboga mboga. Tumeahidi kwamba tutafanya kazi pamoja nao, na jambo kubwa ambalo wao wamelieleza, wanataka waweze kumfikishia mlaji chakula kwa bei nzuri, na hilo ni jambo muhimu sana, ili kwamba mlaji aweze kutumia sehemu ndogo ya pato lake kununua chakula na sehemu nyingine ya pato lake aweze kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Na jambo ambalo tumewaeleza ni kwamba katika kufikia azma hiyo, kwa sababu katika nchi zetu nyingi za Afrika uzalishaji wa chakula unafanywa na wakulima wadogo wadogo, kuna haja sana ya kuwekeza kwenye kuwawezesha wakulima wadogo wadogo ili waweze kuzalisha kwa tija. Na hilo linawezekana, na hilo tumeanza kulifanya Tanzania, kuwaunganisha wakulima katika vikundi, katika vyama vya ushirika na vikundi vya wakulima ili waweze kulima kwa tija kubwa, ili kwamba mkulima aweze kupata mapato makubwa, lakini pia chakula kiweze kuwa bei nzuri. Kwa hiyo tunataka walaji wapate chakula kwa bei nafuu, lakini pia tunataka mkulima apate mapato mazuri ili aweze kuhamasika na kuendelea kulima. Kwa hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana, na kwa upande wetu kama Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko tayari tumeshaanza kulifanya kule Tanzania na tutaendelea kulifanya, na jinsi ambavyo tunapata wenzetu hawa wa kushirikiana nasi ambao wana mtandao mkubwa wa masoko, basi sisi tutawahamasisha wakulima na kuwaunganisha kwenye vikundi na kuingia nao mikataba ili waweze kuzalisha kwa tija, ili wenzetu waweze kupata bidhaa zile ambazo wanazihitaji kwa ajili ya masoko yao.
Behalf of our board, our management team, and the entire staff, I want to welcome Dr. Moshi, Mheshimiwa Karibu.
Asante sana.
It is truly a great honor for us to host you today. In Twiga, our mission is to provide affordable food to the greater Pan-African cities. We've started this journey 7 years ago. We are currently in Kenya, only in 12 cities in Kenya. And it was really a great pleasure to host you here and share ideas. Really, for us, in order to achieve our mission, there are important aspects to it, and one big pillar is to have reliable sourcing of high quality products. And working with the Cereal and Other Produce Board of Tanzania, we are able to bring together large quantities, high quality, at a good price for our customers and consumers across the region. As part of our expansion plan, in the next few months, we are coming into Tanzania and Uganda, and this, your visit and creating this relationship couldn't have been done at a better time. We have made the investment that is required to take us into these markets, but the investment by itself is not enough, and such partnership goes a long way in achieving our joint mission, which is making farmers profitable and making food affordable. So it's a true honor to have you here. Karibu, karibu Doctor.
Asante sana.